Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli kwenye hizi picha za Zuchu ambazo zimeweza kupostiwa na Crown Media. Ambako watu wanasema eti Crown wameposti hizi picha ili kumwaibisha Zuchu, wengine wanasema ameposti ili tucheke, wengine wanasema mara sijui nini. Yakasa kwamba hiyo michirizi kwenye tumbo ndio kiu, ndo kiu yenyewe, kaweka emoji za kucheka. Yakasa kwamba mtabaki kukosoa tu mwenzenu huyo. Yakasa kwamba ila hii ndio sababu watu wanapenda kutembelea peji yetu. Ana maana gani wewe? Yakasa kwamba Zula, me I love you so much. Kwa sababu kwamba hilo goti vipi? Yakasa pia kwamba hicho kichupi kina umiza. Yakaja kwa kwamba kanenepa sana sasa hivi. Yakasa kwamba kwenye magoti unaweza sema miguu imeungwa. Yakasa kwamba mimi nimezoom magoti tu jamani. Kwa sababu kwamba huo ndio mguu wa Zuchu, slide namba 5 ama. Yakasa pia kwamba du, huo mtambi. Yakasa pia kwamba huo mtumbo. Kwa sababu kwamba ni mtumbo wa chips, kwani kuna shida? Kwa sababu kwamba goti la chips, goti la Zuchu limekaa kama pua ya Terminator. Yakasema pia kwamba hiyo ndio maana ya media sasa, sio kuleta unafiki kwa wasanii wengine. Yakasema pia kwamba kaanza kunenepa. Yakasema kwamba kwa nini alivaa hivyo? Yakasema kwamba ila Zuchu jamani, anasema kwamba hivi kinacho kwamba hivi hicho ni kitu gani jamani kimekatiza hapo kwenye mkanda. Yakasema kwamba slide namba 1 nilijua Angela. Kwa sababu kwamba si ukija Mbeya ni kutupa kwamba si ukija Mbeya ni kutupa makopo tu. Yakaja akasema kwamba kamera nzuri sana za Crown. Yakasema kwamba kesho atakataa tangazo la pombe. Kwa sababu kwamba hizo sio lazima au anavaa mwili wa kuvalia bikini hana. Yakasema kwamba chombo ya Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kavaa nini huyo? Kwa sababu kwamba hayo magoti mbona mabaya sana. Kuna kesho jamani, kwa Mungu ndio utazifurahia hizi picha. Yakasema pia kwamba huyu ashukuru amepata hela lakini yupo kama mwanaume. Kwa sababu kwamba ukiwa msanii raha sana yani. Yani kwenye swala la nguo wala huteseki. Anasema kwamba hata zaba mdogo wako ukivaa ni humu tu. Yakasema pia kwamba anasema kwamba aliyesema pesa mwana kwamba pesa mwanarafu ukishazipata unaanza kuvaa vitu havieleweki. Anasema kwamba hatari. Ukishapata pesa akili zako zote zina unazisahau na zenyewe. Sijui aliyemwambia akapendeza ni nani maskini. Yakasema pia kwamba huyu ana shape ya mama yake kabisa. Kwa sababu kwamba jamani, hiyo slide yenye mguu vipi au tumeoneshwa kitu cha gold. Yakaza pia kwamba mimi napita juu jamani. Kwa sababu kwamba amvalishaye Zuchu jamani aje apigwe viboko hapa. Kwa sababu kwamba hivi hicho kiblauzi kinachoshuka mpaka chini huwa haviwabani eti huwa haviwabani sehemu zao za siri. Kwa sababu kwamba uhalisia umeonekana Zuhura na tumbo fulani hivi na amelizika na hali yake. Kwa sababu kwamba huyu designer wa Zuchu bwana, siku nikimkamata lazima nimpige. Kwa sababu kwamba hivi huwa anavaa vitu gani zamani huyu Zuchu? Sasa kwamba mbona kama kana mimba haka kadada au ni kitambi tu. Kwa sababu kwamba hicho kidemu kinacho kwamba hicho kidemu kinacho sijui maana gani. Kwa sababu kwamba hivi Zuchu anatupa asilimia ngapi? Hivi Zuchu unatupa asilimia ngapi kwa wanaume tunaojikubali? By me jezi nambari 900. Huyu sijui maana gani. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie Crown mmejua sana maisha itoshe, kwamba mmejua sana maisha itoshe kusema hapa ni nyumbani. Kwa sababu kwamba mbona anazeeka chapchapu hivyo? Kwa sababu kwamba slide ya 5 photographer awe makini sana. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you Zuchu, shemeji kaanza kunenepa, sio kwa ubaya, lakini mwambieni umri nao unakimbia, akubali kwenda leba akapush cha kwanza, kwamba cha kwanza.
cha kwanza kizolewe, kitupwe bila aibu, na cha pili ambebe mwanaye na kumnyonyesha. Ana maana gani huyo? Yakasema kwamba nilijua tu hii vita ni ngumu. Anasema kwamba haya, anasema mguu wa Zuchu hamjauona jamani, au ni kusudi tu? Huyu akaja akasema, anasemaje? Anasema kibofu cha mkojo chote nje nje. Huyu akaja akasema kwamba nani kamvisha Zuchu jamani? Anasema they should be fired. Huyu akaja akasema kwamba mbona kapendeza tu na hiyo fasheni. Mbona bado ina bamba. Yakasema pia kwamba tunapoelekea sasa hivi Mungu atusamee tu, chupi imepanda juu, pensi imeshuka chini. Anasema kwamba uchi wote upo nje. Du jamani. Yakasema kwamba we mjinga nini? Tatizo mnavaga majuba. Tuulizeni sisi watu wa kuwaka ndo tunamuelewa Zuchu. Kwa sababu kwamba yeye ni msanii bwana, atafute dawa ya kutoa weusi mapajani, maana weusi unaonekana pia. Bora angekuwa anavaa nguo kubwa, maana sio kwa hilo tumbo. Yakasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba you think if you are insecure with your body, anasema kwamba kila mtu atakuwa hivyo, usituletee insecurity zako hapa. Yakasema pia kwamba kwani weusi haupaswi kuonekana? Yasa kwamba kama msanii haipaswi kuonekana. Dawa Zuchu ana kitambi bwana. Yasa kwamba kwani ni dhambi? Anasema kwamba nipunguze, anasema kwamba kwani ni dhambi? Nipunguze yangu pia. Yakasema kwamba hapo sasa mitoto inanenepa kwamba mtoto ananenepa kwa raha zake bwana. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Yeye akaja akasema pia kwamba mpiga picha wa Crown anasema kwamba uwawe kesho. Okay.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.